Moja hivi akiwa na Lulu na akawa anamuuliza, bwana, nasikia kwenye ile issue ya tamthilia ya Jua Kali kuna sini fulani za mapenzi ambazo unacheza na baadhi ya mastaa wa movie kule, alafu kama zinakuwa kama zinazingua hivi. Ushansoma eh?
Yeah.
Sasa watu wengi walichukulia kama ni serious au vipi? Kwa sababu walikuwa serious, wanashoot video na nini, kwa hiyo ikaenda kupitia mitandao ya kijamii. Bana Lulu akamwambia kama vipi Baba G, unaweza ukadondoka mule ndani alafu tukawa tunashoot yote zile sini ambazo unaona kama
Fresh. za mapenzi mapenzi nini yale kiroho safi eh.
Mfano kwenye kazi yako hiyo ambayo unaifanya, inawezekana pia wife akaona mbona kama Halisi Ali kuna namna fulani kama anakuwa anafanya vitu ambavyo kwenye maisha yangu kama anaona kama havijakaa poa.
Sasa wife atakuwa amezingua.
Unajua kuna ile kwamba ndio upo kazini, lakini kuna muda kama roho ina sita hivi nasema huyu jamaa mbona kama kuna vitu ambavyo atakuwa anavifanya.
Mbona hizi kazi za usiku kila siku? Mbona kila siku bwana kuna wasanii usiku?
Of course, kwa sababu
Mbona dele ni yeye?
Mbona kila siku ni yeye? Kwa sababu issue wanazofanya kina Lulu pia kuna kipindi ambacho inawezekana wanaenda kushoot labda wanaweza wakachukua hata siku mbili.
Yeah.
Kuna zile shooting za mbali kwa sababu Jua Kali kuna kipindi ambacho walienda kushoot Ghana, ushaona. Kwa hiyo mkienda kule mnaweza mkakaa siku mbili tatu. Ushaona. Kwa hiyo kuna namna fulani ambavyo wewe kama mtu ambaye uko kwenye mahusiano na mpenzi wako inabidi uanze kujiuliza maswali mengi sana. Hii imekaaje?
Inakuwaje? Yeah.
Ushansoma. Sasa Lulu jana amefunguka au vipi? Akasema, akaulizwa kuhusiana na hiyo issue ya Majizo kumuonea wivu kwenye mahusiano yao na nini, akataka aende akaigiza kwenye sini za mapenzi. Lulu akafunguka akasema hii haijakaa hivyo. It's like ilikuwa kama utani hivi. Lakini mashabiki si huwa tunachukulia kila kitu serious mzee wangu.
Kabisa kabisa.
Yaani wewe ukishatusanua kwamba kuna kitu kinaendelea au ukashare video yoyote kwenye mitandao ya kijamii, sisi tunapita nayo kama.